Salama, habari za leo.
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daniel Ibrahimu Mlangu, ni mwenyekiti wa soko la Tazara.
Pole sana mwenyekiti wa soko hili.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa kweli tuna uchungu, tuna majonzi ndani ya mioyo yetu. Ukiangalia soko letu kama unavyoliona, zimebaki nguzo. Maeneo haya yote yalikuwa yanafanya kazi, lakini hivyo unavyoona ni sababu ya moto. Watu wamekaa wanasikitika, sio kana kwamba wanasikitika wataenda wapi, ni kwamba wanasikitika watapata wapi riziki. Maanake hapa ndo kitovu cha sisi kupata chochote kitu. Sasa mazingira ya kazi yameharibika na janga zima la moto. Ajali hii imetokea usiku wa manane wa leo na ni takribani wafanyabiashara 800 na kitu ambao tumeathirika na janga hili. Na tunashukuru kwamba serikali ya mkoa, wilaya wamefika hapa na kuna maagizo tayari au kuna tamko tayari ambalo wameshalisema. Wamesema kwamba watu waendelee kuweka mazingira yao safi, warejee kwenye nafasi zao za biashara.
Sawa sawa. Mwenyekiti, eneo kubwa kweli limeungua la soko hili, lakini unaweza ukawapa moyo wafanyabiashara wa soko hili, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanategemea soko hili kuendeleza familia zao, kusomesha watoto wao. Je, unaweza ukawaambia nini kwa siku hizi chache wafanyabiashara wa soko hili?
Mimi nipende kusema ni waombe wafanyabiashara wangu tuwe na moyo wa subira, tuwe wavumilivu. Mambo yote yatakaa sawa na hakuna mtu atakayetolewa kwenye nafasi yake. Yeyote ambaye ni mfanyabiashara wa eneo hili atarajie kwamba baada ya kuwa tumerejea basi kila mtu atakaa kwenye nafasi yake, kwa sababu ni watu ambao tuna majina yao, tuna rekodi zao na tunawatambua sisi kama kamati ya soko kwamba watu hawa ni wafanyabiashara wenzetu.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana, nikutakie kazi njema.
Asante.